Madam, mbona hujia kuoga? Mbona hujia kuoga?
Na hapa tunakwenda kwenye pango alilokuwa akijificha Chief Mkwawa. Pango alilokuwa akijificha Chief Mkwawa baada ya kutoka kule. Na sasa tunafika hapa moja kwa moja.
Mmewachukua vizuri hapa.
Hili ni pango ambako pia hili pango linaonekana lina maji.
Ndio alikokuwa anajificha mzee hapa.
Unamuona kuna mtu anaingia pale na kunywa maji pale, anapata baraka.
Si hapo. Si.
Yeah, hivi naendelea.
Si inaendelea hapo. Ah, nenda sasa.
Hapa ndio tunakwenda kwenye pango alilokuwa akitumia Chifu Mkwawa kule tupate maji ya baraka, maana nimekujuza mwanzoni kwamba haya maji aliota kwenye ndoto baada ya kuwa ametumia dawa zote kwenye ugonjwa unaomsumbua. Alipokunywa haya maji akapona kabisa. Sasa ngoja tupate baraka kidogo.
Yeah, pata baraka ya maji. Mzee umekunywa? Ah, ninywe na kuoga, unioni kama nimeogelea kabisa. Haya ndio maji ya baraka bwana.
Umechota mkuu?
Eh? Inabidi unapochota unanuizia na kunywa na kunywa. Kachukua hayo maji, maji ya baraka haya Mkwawa ndo aliyokunywa akapona. Ni maji ambayo yanasadikika, ni maji ya baraka. Inabidi unaenda nayo na nyumbani. Na kwenye gari.
Ili ninapopakia abiria msiseme bwana huyu bwana pakia abiria katoka nacho kwa bibi ni. Jamani tusaidiane bwana.
Mwaga.
Kwa nini?
Moja kitu gani bwana, mwaga kinga maji ya uzima.
Kwa nini?
Kwa hiyo umetazama mtazamaji, unaona pale pia wakina wale ni askari wale pia nao wanachukua baraka pale.
Nimemchukua.
Tuko wengi huku na wanasema wengine maji ya uzima haya.
Maji ya uzima hayo. Hey, kidogo basi.
Wanaenda kunywa
Ingekuwa ni wenzetu wa wahubiri wangesema yale ni maji ya upako yale. Kwa haya ni maji ya baraka haya. Kule ndani kabisa kule. Askari tayari amechukua maji ya baraka.
Sikia maji. Unataka ukachukue naye.
Ah, tena. Tutajaza Jumatatu wewe.
Haya.
Mwamposa acha mambo.
Endelea kutazama Mwandandila TV.
Kaombe kumiliki bazinga. Ya mtu mwingine. Ya yule ameenda kule.
Yaani ya Mkwawa kabisa kweli, Mkwawa kwa anakaa huko.
Namuona hapa mkiongozi wa watalii Nsajigwa huyo, namuona hapo anatoka na wanafunzi hao mara baada ya kuwa amemaliza
Ah, wewe Rashid unaomba nao muhuni unaomba nini? Au naomba shaku ziwe au unaenda uyole
pango la Mkwawa hili, na unaambiwa kabisa kwamba
wewe Tigo. Au unaenda kuyola gesti ziwa nyingi.
Watu wanaenda kuchota maji.
Chifu Mkwawa alikuwa akija kujificha huku kati ya
Ah, ila huyo anaomba uongo huyo.
Njoo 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 kupokee bwana.
mwaka 1871 hadi mwaka 1878, ndipo alipokuja sana huku, wakati walipigana pia na chifu wa kabila la Wasangu, Chifu Melele.
Ni kazi za kidogo kidogo tu.
Tunakujuza history
Nzuri.
na wewe tunakwambia uje kutazama utalii wa ndani hapa Mpanga Kipengele.
Hem kule mbele. Au kule kumeenda mpaka wapi kule?
Kuna mizizi hiyo inatoa maji pia.
Yaani kuna group la kwanza.
Mitihani yote unafaulu yote.
Wote mwe wa kwanza.
Akili itachangamka sana darasani. Umepata bahati kweli kuja kupata maji ya uzima. Ukirudi nyumbani bila kugusa hata kidogo kwa mkono hivi.
Hata mwenzio akupe.
Ai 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 ai. Agusia hata mkononi mwenzako. Ulambe tu.
Tunakwea ngazi hizi. Tunaendelea na msafara. Kuna kama kijichemichemi hivi, ukitazama kama kijichemichemi hivi kinaonekana hapa. Tunatembea kwa umakini ili kutokuteleza bwana. Hii ndio raha ya utalii wa ndani, na nikwambie tu kwamba matangazo yanakuja kupitia Mwandandila TV, Mwandandila Mkondoni TV, Online TV. Haya ni maporomoko mengine huku.
Namuona pale afande huyu. Haya.
Viatu weka hapa. Acha huko nyuma viatu. Hebu pige.
Haya. TV.
Wewe vua wewe. Vua viatu haraka.
Haya. Watu wanaendelea kufurahia
Pita sogea, sogea.
mandhari hii. Watoto wanataka waogelee kidogo, washiriki baraka. Maelekezo yanaendelea.
Weka nyuma huko viatu. Weka nyuma huko viatu. Wacha tu.
Uongozaji wa watalii huyu anaendelea kuwapa utaratibu namna ya kuacha mabegi pale, na kisha wafuate utaratibu wote kuhakikisha kwamba tunaondoka tukiwa shwari kabisa.
Vua viatu weka huko nyuma.
Bado watoto ni wengi wanaendelea kuja. Mpanga Kipengele ni mto mkubwa kabisa Kimani, na haya ni maporomoko ya mto Kimani. Mto Kimani. Moto huu ni maeneo ambayo unaweza ukajificha kabisa. Maporomoko haya tupo huku.
Pita huku, pita huku.
Endelea
Nenda huko, nenda huko, nenda huko. Huku mtateleza mtadondokea huko.
kwa ajili ya watoto kwenda kuogelea kule, maelezo yanaendelea.
Nenda huko. Wewe.
Haya mtazamaji, you mad? Oh no. Yo yo, Station Mwandandila TV. They know God. Hapa watoto wanaendelea kuogelea pale, unatazama watoto wanaendelea kuogelea kule kwa uzuri kabisa. Waongozaji wa watalii anatueleza hapa, wanaendelea kuogelea kwa uzuri kabisa.